Hogaanka xisbiga KANU ee gobolka xeebta ayaa gaashaanka waxay u durureen xisbiga ODM oo ay bahwadaag siyaasadeed ay ku yihiin isbahaysiga Azimio la Umoja One Kenya arrimaha doorashada ee sanadan 2020-ka. Cabdiraxmaan Baafadiil oo ah xogayaha isku dubridka xisbiga KANU ayaa isagoo warbaahinta kula hadlayay magaalada Mombasa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbali doonin damaca xisbiga ODM oo ah inay wada qaataan kuraasta siyaasadda ee magaalada Mombasa iyo gobolkan xeebta, isagoona sheegay heshiiska uu ku dhisan yahay Azimio la Umoja inay kow ka tahay in la wada codeeyo Raila Odinga, wixii ka hooseeya nala dhaafo xisbiyada.
Na KANU is part of Azimio, kama Wiper, kama ODM, kama Upya, kama vyama vingine vyovyote. In fact, kama kuna mtu aliyefanya kazi kubwa ya kuhakikisha Azimio imebakia kama Azimio ni chairman wangu Senator Gideon Moi. Lakini iko tabu katika nchi hii, na and I want to address Baba. We have made our mind, sisi tumeamua twakupa kura za urais. Sisi kama KANU tumeamua tutampigia kura Martha Karua, lakini qataan huku kwengine baba usiingilie. Kila mtu achiwe abebe msalaba wake. Six piece nonsense Mombasa hakuna. KANU tuko na candidate ambaye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atashinda.
Maxamed Samatar Ducaale oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta xisbiga KANU ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxa uu sheegay in damaca ODM uu yahay mid curyaaminaya dimuqraadiyadda iyo kala aragti duwanaanshaha.
Mimi ninasema ODM imetufail. Issue ya six piece maana yake ni kama ukomunisti. Sisi tunatumia pesa mingi sana kwa demokrasia. IEBC inapewa pesa mabilioni ya pesa. Kama kiongozi anaweza kusema six piece, huyo sio, huyo hafai kuwa kiongozi, kwa sababu raia ndio ako na choice, na demokrasia maana yake ni mwachie raia afanye choice. Ukisema six piece ni kama unamlazimisha ama unamuongoza huyo raia afanye kitu ambaye yeye hataki. Kwa hivyo sio demokrasia, na kama tunataka demokrasia ni kwamba tuambie raia wachague mtu wanayemtaka, mtu ambaye anawafaa. Ndio nchi ibadilike. Tunajua nchi yetu hali yake saizi, hakuna kazi, kuna njaa, maisha yamekuwa ghali.
Isbahaysada ku dhisan iskaashiga doorashada ee sanadkan 2020-ka ayaa waxay yihiin kuwii ugu badnaa ee doorasho dalka ka dhacdo. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.